Sasa kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu ambaye ni mkulima anataka kuimprove kilimo chake. Kuna watu kwenye kilimo hawajaingia, wakija hapa watashajiika waweze kujua na wao aina gani ya kilimo wanaweza wakajihusisha nacho. Kwa hiyo sisi tunakaribisha wote walio katika kilimo, ambao katika kilimo, katika ufugaji, waje waone fursa ambazo zipo kuna kwa kilimo. Kuna mambo ya kilimo, mambo ya uvuvi, mambo ya ufugaji, lakini kuna wajasiriamali vile vile ambao wanaonyesha bidhaa zao, umaarufu wao. Ni sehemu moja ambayo tumewapa fursa na wao waje watangaze bidhaa zao, hasa kwa sababu wananchi wanakuja kwa wingi. Basi hii ni fursa kwa wananchi kuona bidhaa katika eneo dogo, na wao wenye wafanyabiashara waweze kupata wateja. Tumealika wenzetu kutoka bara. Kuna taasisi inaitwa TARI, Tanzania Agricultural Research Institution, ambao wao wanafanya kazi kama ZARI ya Zanzibar kuwezesha mbegu tofauti. Sasa kuna vitu ambavyo wao wenzetu walishafika hatua kubwa sana kuliko sisi. Wapo mwaka huu wamekuja na taasisi zao tofauti ambazo mazao yale sisi tukiweza kuyapata na kuyajua yataongeza upatikanaji wa chakula kwa watu wetu. Vile vile tumewaalika watu wa Minjingu ambao wao wanazalisha hii mbolea ambayo ni organic, ni mara ya mwanzo kuwepo. Inatumikaje katika mazao tofauti, mategemeo ya mazao yake pia watayaona wananchi. Kwa hiyo mambo mapya ambayo yapo yana mnasaba wa kuonyesha vitu vipya ambavyo kabla hapo hakuwa kuwepo.
Visiwa hivi vya Pemba, mbegu nyingi za kutoka TARI zinatumika kama vile mbegu za mpunga kama Saro 5, lakini mbegu za mihogo pia mbegu za viazi lishe zinatumika huku Pemba. Tunazo aina mbalimbali za mbegu, lakini pia tumekuja kuonyesha mbegu za mikorosho pamoja na bidhaa za korosho ambazo tumeona hapa Pemba watu wanatunza sana uoto wa asili pamoja na kupanda miti. Wanaweza wakapanda mikorosho lakini pia wakajipatia kipato.
Kilichonivutia hapa na mpaka mkanikuta nyinyi ni namna wanavyoonyesha kwenye wanavyootesha kwenye hizi pots. Kwa hiyo kwamba hata mtu kama una eneo dogo ndani ya nyumba yako, basi unaweza kuotesha vitu kama hivi na vikakusaidia kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu kwa mfano sisi hatuna uwezo wa kuwa na hizi pipe kama hizo, lakini muanzi kama hiyo hapo, ukitumia muanzi ambao ni mti ambao ni available kwetu kisiwani kwetu hapa, unaweza ukaotesha na ukaota vizuri ambapo nani. Lakini vidumu kama hivi hapa, visado vinini ambavyo masufuria ambayo mtu hatumii tena, unaweza kujaza udongo akaotesha na akapata mboga.